Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunakushukuru.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Tunakushukuru.
Ulianza nasi katika upako wa Alfa, na jioni ya leo tunapomalizia, tunaomba upako wa Omega, maana wewe ni Alfa na Omega,
Ulianza nasi katika upako wa Alfa, na jioni ya leo tunapomalizia, tunaomba upako wa Omega, maana wewe ni Alfa na Omega, na umesema utukufu wa mwisho Ni mkubwa kuliko wa kwanza.
na umesema utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko wa kwanza. Umeenda nasi kwa siku 7,
Umeenda nasi kwa siku 7, leo siku ya 8, tukuone kwa viwango vingine, kwa utukufu wako.
leo siku ya 8 tukuone kwa viwango vingine, kwa utukufu wako, Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza Mungu kwa neema ambayo ametupa. Kwa kweli mimi ninashinda hata niseme nini. Semina hii nimemwona Mungu. Nina ushuhuda mkubwa kila ambacho Bwana amekifanya kwenye huduma yangu pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati najiandaa, Mungu alinisemesha mapema zaidi ya mwezi, sikumbuki, lakini zaidi ya mwezi au miezi miwili, akinitazamisha picha hii huduma, na niliendelea kukaa na Mungu hatua hadi hatua. Na nilipokuwa Dodoma kwenye maombi ya kitaifa mwezi wa 8, Mungu akazidi kunisemesha tena picha ya huduma hii, na niliendelea kumwangalia Bwana, lakini baadaye akanisemesha kwa wazi zaidi ya kwamba kwenye huduma hiyo vita yake ni ngumu kwelikweli, lakini akaniambia nitakubeba kwa neema yangu ufanye huduma yangu, na akaniambia pia nitafanya kitu kikubwa katikati ya watu wangu, na akanipa maelekezo nini cha kufanya, nini cha kujiandaa. Kwa binafsi ninamtukuza Mungu, nimemuona kwa upya kwenye hii huduma. Kwangu huduma hii ni muujiza mkubwa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu amenipa kufundisha ambavyo sijavifundisha kabla, nikajua ni wakati maalum, lakini pia kwangu ni msimu mpya wa kihuduma.
Amen.
Ukiona Mungu anakupa vitu vipya ambavyo hujavifundisha, ina maana kuna hatua nyingine Bwana amekupa kihuduma. Kwa namtukuza Mungu binafsi, kwa kweli nashindwa nishuhudie vipi, lakini nimemwona Mungu na zaidi ya kumwona Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huduma hii ni mbegu. Mungu alinipa neema ya kupata vyombo na tulipatana mapema kwamba Bwana, ukinipa vyombo vya huduma vya awali, seti ikikamilika ya awali, nitakwenda kukushukuru, nitafanya huduma 6 ndani ya eneo letu la wilaya. Na niwaambia Mungu atajitolea na vyombo na kwa gharama pia ya fedha na mambo mengine. Na hii ni huduma ya 3. Tulianza huduma ya kwanza pale nyumbani Turiani, na tukawa na huduma ya pili pale Manyinga. Hii ni huduma ya 3.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nimemwona Mungu kweli kweli.
Amen.
Aise, Mungu analipa.
Amen.
Nimejitoa kwa mali zangu, kwa fedha zangu, kwa nguvu zangu, na watumishi wa Mungu wamenisapoti, tumeshirikiana pamoja, na namshukuru Mungu sana kwa timu nzima ambao tunafanya huduma pamoja. Wamekuwa baraka kwangu. Haleluya, haleluya. Namshukuru Mungu pia kwa mtumishi wa Mungu Given, amekuwa baraka. Amekuwa baraka kwenye eneo la uimbaji. Haleluya.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa ajili ya waimbaji waliokuwepo, wengine hapo kule Kunke, si wengine maeneo gani walikuwepo. Lakini namshukuru Mungu pia kwa ajili ya waimbaji wa hapa. Kuna kwaya mbili hapa, Injili, kwaya ni Injili wa Msho.
Uinjilisti na kwaya usharika. Nashukuru amekuwa baraka sana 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 kwenye huduma hii. Lakini mtukuze Mungu kwa ajili ya kwaya Turiani. Kwa kweli wamejitoa haswa. Na walikuwa na nia. Turiani ni parefu wapendwa. Na kuja huku ni unatumia hela. Lakini na tuliongea nao mwishoni wa huduma, tuna huduma kule, na wakasema tupo tayari kushiriki. Haleluya, haleluya. Na wameshiriki. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mimi nilisapoti kidogo tu kama 30,000, lakini wao wametumia zaidi ya laki na kuja kila siku na kurudi ni hela nyingi sana. Mungu mlipotoa awabariki. Yaani Mungu awainue viwango. Hii iwe ni hatua ya kwanza ya kwenda viwango vingine. Mmejitoa muda wenu, mkatoa na fedha yenu na mkahudumu kwenye huduma yenu. Mungu awakumbuke, awainue viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye semina Mungu amefanya vitu vingi sana. Hatuna muda wa kuweza kushuhudia kwa kila mtu. Ilikuwa ni semina iliyobeba neema ya Mungu ya kuwavusha watu. Yeye mwenyewe na shuhuda za kutosha, lakini siwezi kuzishuhudia zote. Haleluya. Lakini kuna mtu mmoja ameguswa sana nafsi yake na roho yake, akasema angalau mimi tu nisimame kwa ajili ya wengine, mshukuru Mungu. Naomba asimame aje hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa dakika 2, usizidishi.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani sijui niseme nini mbele za Mungu. Sistahili, lakini Mungu ni mwaminifu juu yangu. Nimemuona Mungu kwa viwango vya juu kupitia mtumishi wa Mungu. Jinsi mnavyoniona, pamoja na shida zangu, pamoja na mateso ambayo ninayaona kama mnavyoyaona, lakini bado Mungu ni Ebeneza. Amina. Yaani pamoja watoto wangu, pamoja na wajukuu zangu, pia na huduma yangu, pamoja na huduma ya mume wangu, nimemuona Mungu. Amina. Nimemuona Mungu pia akimponya hata mtoto wangu. Sara mnamjua, Sara na mateso, alikuwa na mateso, lakini Mungu amemfungua. Amina. Pia mafundisho ya mtumishi wa Mungu yamenitoa hatua. Amina. Nilikuwa sijui wala sielewi, lakini kupitia mafundisho ya mtumishi wa Mungu ninaamini. Yaani mpaka ninasema hii huduma hii inawezekana ni mimi. Imeletwa kwa ajili yangu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Ni kilichobaki ni matendo na kusikia sauti ya Mungu. Bwana Mungu akubariki mtumishi wa Mungu pamoja na watumishi wa Mungu ambao wametoka huko. Kweli ni neema ya Mungu. Yaani anasema alifahamu tangia kuumbwa kwa misingi ya dunia. Alitambua. Sasa huduma aliyo nayo mtumishi kwa kweli sio ya kawaida. Na inawezekana Mungu akachipua katikati ya watu kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu awabariki mtumishi, Bwana Yesu awabariki wote. Watumishi wa Mungu wanatoka huko, wamekuja kila siku, tena wanakuja. Sisi Walongo tuko hapa tunachelewa, lakini wamewahi, mara tunafanya, lakini Mungu aliwasimamia na kuwatetea. Tunajua kulikuwa na vita, lakini bado Mungu tumemuona. Bwana Yesu asifiwe. Sina zaidi ya hapo. Mungu na wabariki wote.
Amen. Utukufu na sifa na heshima vimrudie Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Mungu anabaki kuwa ni Mungu. Na ukimwelewa kwa staili unashinda siku zote. Haleluya. Ndio huyo alikuwa na sadaka ya shukrani. Au kuna mwingine? Haya, aje sasa.
Maana ni wengi wa kushuhudia sana, angalau tukipata tu wawili watoshe. Na tukisema tushuhudia hapa, yani muda hautoshi, tutashuhudia mpaka usiku. Bwana kuna vitu nimeviona amevifanya vikubwa kweli kweli.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyu dada ni Mwanglikana kama mnavyojua, lakini hapa kati kuna mahali alipita sana, akaja kwenye timu ya hapa, tukaendelea kumsogeza naye na sisi wenyewe Mungu akamvusha. Amen. Kwa hiyo katikati ya wale watu 10 ambao walitendewa siku moja wakaondoka wote, lakini akabaki mmoja. Amekuja kushukuru kwa kitu ambacho Mungu amemfanyia kwenye hii madhabahu. Ndio maana akasema yeye sadaka hii anataka alete hapa, aendelee kuchochea hata kitu ambacho Mungu amefanyia kupitia semina hii pia. Bwana asifiwe.
Hebu simameni tuombe kwa ajili ya huyu dada. Shika sadaka yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, peke yako ni Mungu, unastahili utukufu na sifa na heshima. Asante e Bwana, umetenda jambo kwa mtumishi wako. Ni neema yako Bwana, umetenda haya kwa ajili jina lako lipate kutukuzwa. Nasi tunakutukuza e Mungu, tunakurudishia utukufu na sifa na heshima. Na sadaka ambayo ametoa e Bwana ni ishara kwamba Bwana anakushukuru, lakini anaposhukuru Bwana ukafanya jambo kubwa zaidi pale ambapo ulimvusha Mungu, ule muujiza ukaulinde kupitia Baba kukushukuru, lakini pia ukampe neema kuvuka zaidi ya kuvuka, ashinde zaidi ya kushinda, katika Yesu na Mungu aliye hai. Wote tuseme amen. Amen. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Mungu akutunze, atunze na muujiza wako. Amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mzuri. Ukimjua Mungu utakuwa na furaha daima. Maana Mungu anafanya wakati mwingine hata akili zetu zinashindwa kuelewa, zinashindwa kutafsiri. Haleluya, haleluya. Sasa tumesafiri safari ya siku 7, tulikuwa na ujumbe unaosema wokovu wa Mungu katika vita ya viti vya miungu. Ndio ujumbe ambao tumekuwa nao. Tumeanza siku ya Jumapili tukaangalia wokovu wa Mungu katika vita ya viti vya miungu, na tuliona ni kitabu kile cha Ufunuo 2:13, maana pale penye kiti cha enzi mtumishi wa Mungu Antipa mwaminifu aliuawa pale akaapo shetani. Na tukaona kiti cha enzi tafsiri yake ni nini. Tukaona siku ya pili kiti cha miungu katika ngazi ya ukoo na kabila, na tulijifunza sana kuona kiti cha enzi kinavyosimikwa kwenye familia, naona kinasimikwa kiibada, lakini pia kuna kona agano. Agano linafunga wanaukoo kwa namna ambavyo wanaishi ndani ya agano, hata kama hawajui, wanafungwa kisheria kupitia. Tumeona kwamba kiti cha enzi kina sheria mama inaitwa katiba, lakini pia kuna sheria ndogo ndogo, na tukaona Danieli katika kipindi chake kiti cha enzi cha kule Uajemi kilimwajibisha, ilitungwa sheria na Danieli kambana, lakini Mungu aliye hai akampa neema akashinda ile vita. Tulijifunza habari ya kiti cha enzi cha Mungu kwa Daudi na familia yake jinsi ilivyotenda kazi, lakini tukaona changamoto ambayo alipata kupitia kiti cha enzi cha miungu. Alifika mahali vita ikawa ni ngumu mpaka akaanguka, lakini Bwana akamsaidia. Na tukatembea tukaona utendaji kazi wa katiba ya kiti cha miungu ndani ya familia na ukoo. Na tuliona kwamba moja ya mlango unaotumika kama katiba ni mila na desturi. Hii ni katiba mama ya miungu, na hii inawajibisha wanaokoo kisheria, kiagano. Wako ambao hawaendi tena kuzifanya zile mila, lakini kwa sababu ni sheria, wanajikuta wanabanwa, wanapita kwenye dhiki na mateso. Kwa nini? Walikamatwa kisheria. Lakini tukaona kupindua viti vya enzi katika familia na ukoo, na siku ile kweli vilipinduka. Haleluya, haleluya. Bwana alijidhihirisha. Kuna watu walidaka miujiza ya kutosha siku ile, miujiza ya kutosha. Bwana aliwafungua, aliwatenga, aliwachomoa, akapeleka mahali. Lakini tukaona siku iliyofuata maarifa ya kushughulikia kiti cha enzi cha miungu katika mji.
Hii tulijifunza kwamba lazima utambue nafasi yako, lakini usimame kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tukatafakari kwa kina, tukana mambo mengi na tukapata nafasi pia kuomba na kutiwa moyo. Lakini jana tukasimama kupindua viti vya enzi vya miungu katika eneo, na jana moto uliwaka kwelikweli. Haleluya, haleluya. Alo, jana kulikaa vizuri. Joto ilikuwa kali mpaka mapepo yakawa yanalipuka yenyewe hapa pindu pindu kweli kweli. Ukiona pepo linalipuka halijagusa, hajabandikwa mikono, ujue joto limekuwa ni degree ya moto imekuwa ni wa kiwango cha juu sana. Kwa tulipambana na Mungu alijidhihirisha, na ile ishara ya kuona mapepo yanalipuka, na maana huko huko kwenye viti kulichakazwa kweli kweli. Jana moto uliwaka wa kutosha, na naamini kwamba kuna kitu rohoni kimezaliwa, na wale ambao wapo kwenye eneo hili au wanaofuatilia YouTube, kuna hatua ambayo Mungu atawapa na atawapa maelekezo namna ya kumiliki eneo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunamalizia, ni siku yetu ya mwisho, tunamalizia kudhihirika kwa utukufu wa Mungu. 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 Bwana Yesu asifiwe. Safari yote ambayo tumetembea, ni Mungu alikuwa anaandaa mazingira ya kujidhihirisha katikati ya watumishi wake, ili Mungu watu wamuone kupitia watumishi wake. Tumepata ushuhuda mwingi kupitia huduma hii, ni kwamba Mungu amejidhihirisha kupitia huduma yangu na amefanya jambo. Lakini pia kuna watumishi wengine wametumia kwenye zamu zao. Mimi si mwimbaji, kuna kila mtu alikuwa anasema kwenye zamu yake na Mungu akafanya jambo. Sasa kitu Mungu anakusudia kupambana kote na miungu ni ili Mungu ajidhihirishe kupitia watumishi wake mahali walipo. Haijalishi kuna vita ya namna gani, haijalishi kuna kitu gani, lakini Mungu anataka katikati ya mazingira hayo hayo umdhihirishe Mungu wako.
Amen.
Tunaposema utukufu wa Mungu kudhihirika, ni kwamba inatokea vita, alafu Mungu anajidhihirisha ya kwamba yuko upande wako kwenye hiyo vita, na unashinda vita, unatoka salama. Ikitokea changamoto, umwone Mungu akikusaidia kwenye hiyo changamoto na utoke salama. Kwa hiyo kuna namna tumepata maelekezo, tumepata ufahamu, na maombi yetu yatakuwa na mabadiliko. Maombi yetu yatakuwa na mashiko, kwamba utakuwa unaona zaidi kabla ya semina hii kufanyika, kwamba ukiona kuna vita lazima utajipanga kutafsiri, hapa kuna kiti au kuna kapepo au ni mkuu au ni mtawala, ili kusaidia ulimwengu kujua kwamba vita hii inaingiaje. Kwa hiyo kama utafuatilia notes vizuri, na kwa wale ambao wana deki, wana TV za kisasa za flati, tumetunza kumbukumbu za semina toka mwanzo mpaka leo, zitapatikana kwa mfumo wa DVD au mfumo wa video, mfumo wa kuona. Kwa kama una flash yako unatamani uwekewe, tutapeleka, vitakwenda kueditiwa vizuri, vitawekwa kwenye mfumo mzuri. Na kama una flash yako nataka uwekewe, utachangia shilingi 5,000 kama sadaka kushiriki zile gharama. Flash yako ina nafasi ya kutosha, utawekewa mafundisho. Kwa hiyo unatoa oda yako, Niombe muone huyo mtumishi ambaye anayeshughulika na maswala, muone mimi na flash yangu, andika jina lako, na kama unaweza toa hela yako kabisa. Kama huwezi andika, na tutaandika na namba yako ya simu, utafuatiliwa ili uweze kupata. Ni mafundisho muhimu yatakusaidia kujifunza zaidi. Tulikuwa tunaenda kwa haraka zaidi, kuna vitu hatujavidaka, lakini kama utaona neema hiyo unaweza ukapata flash yako ukaleta tukakuwekea. Lakini kama huna flash, gharama inakuwa ni kubwa, sababu flash sijafuatilia nijua kama zinauzwa shilingi ngapi kwa wakati huu. Lakini kama itakuwa ni vizuri ukapata flash yako tukuwekee. Lakini kama huna flash, unatamani flash inunuliwe, toa taarifa kwamba sina flash, naomba nitafutiwe flash niwekewe. Weka namba simu, tutakujulisha kwamba tumeulizia flash nzuri za GB kuanzia GB 8 kwamba ni shilingi ngapi, ili tuwekee mafundisho yote ya siku zile 8. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza kudhihirika kwa utukufu wa Mungu. Wakati viti vya enzi vinafanya kazi, tulipita kwenye kuonewa, tumepita kwenye kuwa hali ya kuwa dhaifu, lakini viti vya enzi Mungu anapovishughulikia, kuna neema inakuwepo kwenye eneo, kuna upenyo unakuwepo kwenye eneo, kuna upenyo unakuwepo kwenye familia, kwenye ukoo wako. Kwa hiyo ukisimama vizuri kwenye nafasi, kuna namna Mungu atajifunua kupitia wewe na watu watasema hakika tumemwona Mungu kwa fulani. Sio kitu cha siri, sio kitu ambacho kitajificha mahali pa siri. Kuna Mungu namna atakutumia. Hata mtu ambaye anakupinga kwa gharama zote atasema kwa kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Maana kuna vitu Mungu atavifanya ambavyo vitaonekana na kila mtu, kwa kweli katika hili hakika huyu ni Mungu amefanya kwa mtumishi wake. Kwa Mungu kujidhihirisha, kuna namna ya watu kumuona Mungu wako, lakini wewe mwenyewe binafsi utamuona Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliniambia, Mzava, utapita pagumu, lakini nitajidhihirisha kupitia semina. Na kweli kuna namna nimemwona Mungu, akili nakataa. Hii semina kwangu imeweka ishara kubwa sana kihuduma. Kuna namna Mungu amejidhihirisha, kila nikikaa nikitafakari ni kama ndoto fulani. Kwa Mungu akijidhihirisha, unajua na watu wanajua na kuona. Hakiwi kitu cha siri zaidi, kinakuwa ni kitu ambacho kinakuwa cha wazi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Samueli 1:2 mstari wa Samueli wa kwanza 2 mstari wa 8. Samueli wa kwanza 2 mstari wa 8. Itakwenda kusoma. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa hiyo ulikuwa dhaifu, ulikuwa mtu wa kawaida sana, ulikuwa na hali duni. Unaposikia mtu ameketisha mavumbini, ni hali ya maombolezo, ana msiba, amefadhaika, ana huzuni, ana sononeko, ameaibishwa, amekuwa duni machoni pa watu.
Lakini mtu kuketishwa jaani, amechafuliwa, maisha yake yamechafuka, hana thamani, hana kibali, mahali popote anapita hawaoni thamani ya huyo mtu. Anaweza akawa ni mrembo, anaweza akawa amesoma vizuri, anaweza akawa anavaa vizuri smart, lakini kwa sababu kuna mahali ameketishwa, unakuta watu hawampi thamani, anakuwa hana thamani. Hata kama akawa anafanya kazi mahali pazuri, lakini akiingia kazini hana thamani. Anaweza akawa ni mtumishi wa Mungu, ana kitu kizuri ndani, lakini alichobeba hakithaminiwi, hakikubaliwi. Yaani watu wanamuona yaani kuna kitu hawakioni. Ameketishwa jaani. Ukiketishwa jaani, usipotolewa, chochote utakachokifanya kinakuwa hakina thamani, kinadharauliwa kabisa, kwa sababu jaani hakuna thamani. Jaani kuna vitu vichafu. Tena jaani kuna uchafu wa aina mbalimbali. Utakuta mlundiko wa uchafu mwingi. Kwa ukiketishwa jaani, hali yako inakuwa sio nzuri. Lakini anasema anamtoa jaani na mavumbini ili akirithi kiti cha enzi, au ili amketishe pamoja na wakuu. Amketishe pamoja na wakuu. Kwa hiyo unapotolewa jaani, utambulisho wako unabadilika. Mahali wanaketi wakuu na wewe unakaa. Si kwamba unataka, ila utambulisho wako, personality ni nini? Personality. Haiba. Yaani haiba yako inaruhusu uwe hivyo. Haiba ulionayo, mtazamo. Unajua kuna mtu anakuwa anataka labda kuwa kiongozi au anataka kuwa mtu fulani, alafu watu wanaojua kuona wanasema personality yake bwana sio hicho anachokitaka. Ulishaona eh? Yaani alivyo, muonekano wake, hali yake, utambulisho wake na kila akifanyacho havifanani. Haiba inagoma. Kwa hiyo ukiketishwa na wakuu, kuna namna ya utambulisho ambao moja kwa moja tu unakuwepo. Unataka hautaki, hata ukijificha watakufuata, bwana tunakutaka, maana kuna kiti kipo wazi. Maana sema anamketisha pamoja na wakuu, sio kuketisha tu, lakini kwenye kiti ni aina ya kiti. Asema wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa mahali umekaa kuna namna ya udhihirisho. Hutakaa tu na wakuu, lakini wanajua umeketi, una vitu wanavyopokea kupitia wewe. Kuna vitu vya thamani umebebeshwa, kuna vitu vya muhimu umebebeshwa. Kwa kuna namna huwezi ukajitoa hapo. Kwa nini? Kuna namna ya heshima, kuna namna ya kibali, kuna namna ya muonekano. Mungu wako ulipoketi wanasema I see, huyu ana Mungu. Hujasikia watu wakisema I see, haka kabinti kana Mungu, hujasikia? Yaani wanasema, hajasema, lakini namna alivyo wanasema I see, huyu ana Mungu. Kwa nini? Kuna kitu kinamtambulisha ulimwengu wa roho. Ulivyo ulimwengu wa roho inakuja hivyo ulimwengu wa nyama na damu. Yaani watu wanataka hawataki, ndivyo ulivyo. Kwa nini? Kitu ulichokirithi kinaongea. Kile kiti kinasema kwamba huyu aliyeketi hapa ni mtu wa aina gani. Taifa la Tanzania tulikuwa na rais Anaitwa John, akafa. Alikufa akiwa kwenye kiti cha enzi cha urais. Wakati ameketi kwenye kiti, alikuwa na makamu wake wa rais. Baada ya rais kufa, yule makamu wa rais akarithi kiti cha enzi cha mwenyekiti mkuu. Sasa baada ya kuwa makamu wa rais akawa rais. Kwa hiyo amerithi kiti cha urais akawa rais. Sasa wakati muda uliopita alikuwa anatoa ripoti kwa rais. Alipoketi kwenye kiti, wengine wanatoa ripoti kwake. Sasa yeye anakuwa ndio mwamuzi wa mwisho, kiende au kisiende. Kwa hiyo amerithi kiti cha urais na heshima yote ya urais iko juu yake. Taifa linataka halitaki, ni rais. Unanipata hapo vizuri? Kwa hiyo usikubali kuwa kawaida. Mwambie Mungu, semina nilikuja kwa ajili gani? Kwa ajili yangu mimi. Mungu anasema nami nikatafuta mtu katikati ya watu hawa wote. Mungu amelenga mtu mmoja. Huyo mtu anataka amuinue, amtoe mahali, ampeleke mahali, ili mahali ameketi anaketi na Mungu katika Kristo Yesu. Kwa watu wakija kwenye kiti, kwa nje unaonekana wewe, lakini rohoni wanamwona Mungu aliyekupa hiyo nafasi. Hawakutafutiwa na mtafuta Mungu aliyekuketisha. Wangapi wananielewa hapo? Haleluya, haleluya. Kwa haijalishi jana ulikuwa nani, haijalishi jana ulikuwa dhaifu kiwango gani, lakini ulioshiriki semina na ukapata neema ya maombi na kusikia mafundisho, usitosheke tu umesikia, umeomba na kuombewa. Lazima uone matokeo kwako na wanaokuona. Wamuone Mungu wako, wasione tu mlokole, wasione tu mtumishi, ila wamuone Mungu wa huyo mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wewe si wa kawaida, lazima ukubali kubadilika katika ulimwengu wako wa roho. Haleluya, haleluya. Zaburi 85 mstari wa 9 hadi wa 13. Zaburi 85 9 hadi 13. Oh, sama. Yeah. Neno la Mungu linasema, hakika wokovu wake u karibu na wamchao, utukufu ukae katika nchi yetu. Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimehusiana. Kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. Naam, Bwana atatoa kilicho chema, na nchi yetu itatoa mazao yake. Haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia. Haleluya, haleluya. Kwa muda wa siku 7 tumekuwa tukiomba sana kwa ajili ya nchi ya Lungo au ardhi ya Lungo na mji wa Lungo, na kiwango cha maombi ambacho tumeomba kwa ajili ya hili eneo, hata kabla semina haijaanza, tumekuwa kwenye maombi. Ulimwengu wa roho, kuna neema imeachiliwa katika mji na katika ardhi.
Anasema utukufu wako ukae katika nchi yetu. Ukishakaa kuna udhihirisho, kuna haki inachipuka, kuna amani inatokea, nchi na ardhi inabarikiwa, uzao wa nchi unabarikiwa. Kuna namna kunatokea matokeo ya aina fulani ambayo hayakuwepo kabla. Kuna fursa zitatokea, kuna baraka zitatokea. Kwa hiyo usiwe tu umeshiriki semina na kuombea sana ardhi na mji, alafu ukasema Bwana unikumbuke unapotembelea hili eneo, sababu Mungu atalitembelea. Na eneo likishaombewa, kuna namna linabarikiwa, na zile baraka kuna watu wanaziona, wanachangamkia fursa. Kwa hiyo lazima ubadili kufikiri kwako. Usifikiri kama nchi ile iliyokuwepo. Anza kufikiri kama Bwana, vitu gani ambavyo unataka uvilete na mimi niwe sehemu wa kurithi hizo baraka. Haleluya. Yaani kuna namna, kuna mfumo wa maisha utatokea, na ninyi mkikaa kimya, Mungu atainua watu wa kutoka eneo lingine, watakuja watachangamkia fursa za hapa, na ninyi mtaziona na mtashiriki zile baraka. Kwa hiyo lazima tuwe na mtazamo mpya, tuwe na mtazamo chanya. Uanze kuwaza Mungu anaweza kufanya vitu vikubwa kupitia wewe. Usiangalie akili zako, usijiangalie udhaifu wako, usiangalie mapungufu yako. Anza kuona kwa mfumo wa Mungu kwamba Mungu, hii ardhi umeiponya, hii ardhi itaachilia baraka, hii ardhi imebarikiwa, hii ardhi inakwenda kustawi. Kuna aina ya neema inakwenda kuachiliwa. Kwa nipe namna kufikiri kwenye mfumo mpya ambao unatokea. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa namna ya kuwaza kwako kusivyo, kama hakutabadilika sawa na neema ambayo imeachiliwa kwenye ardhi na kwenye mji, utakuwa ni mtazamaji wa Bwana akiachilia zile baraka. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba kukata semina inaendelea wapendwa. Basi tuachie fundi mitambo endelee, tuendelee na kazi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu anasema haki itachipuka, ardhi itatoa uzao, uzao utabarikiwa, fadhila kweli zitatokea. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna neema inaachiliwa hapa, na Mungu ataachilia baraka hapa. Inategemea mmejipangaje ninyi. Haleluya, haleluya. Inategemea umejiandaje wewe. Lakini usipoona mabadiliko ambayo yanakwenda kutokea, utajikuta uko nje ya mfumo wa baraka. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutatokea maduka makubwa jumla hapa, kutajengwa maduka ya pembejeo za kilimo, maduka ya hardware, kutatokea vitu vikubwa vikubwa. Kwa lazima uanze kuwaza, Mungu nakusudia mimi ni unipe fursa gani?
Amina.
Yaani waza jinsi tulivyoomba.
Amina.
Waza kama atakavyo Mungu, si mawazo yako. Kwa sababu kuna namna watu wanataka waishi kwenye mfumo wa kwao, kwamba nikalime eka moja Nipate gunia 5, nipate mtaji. Lakini Mungu anapotembelea eneo ni zaidi ya hapo. Kama hivyo, Mungu nipo tayari, nahitaji unibariki, nahitaji uniinue. Ninajua ziko baraka, ninajua kuna neema kubwa uniachilia. Sasa lazima ufunguke, uanze kuwaza kwa mapana zaidi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulikuwa hufugi, anza kuwaza kufuga. Yaani anza kuwaza kuona msimu mpya unatokeaje. Unapokaa kwenye kuwaza, kuna vitu Mungu atavifanya ili mawazo yako yatimie. Zima yote nani hapo ya nani? Zima sasa itakata generator kule. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna Mungu anataka achilie baraka. Maana nimejifunza kwa vitendo. Tumefanya huduma kama hizi maeneo tofauti, na baada ya muda tukaona eneo limebadilika sana, limestawi sana. Tunarudi wakati mwingine tunaona mabadiliko makubwa, kumebadilika sana. Kuna nataka niwaambie kwamba namwamini Mungu alinituma hapa kwamba patabadilika, patakuwa na sura nyingine. Sasa kama umeshiriki kuomba, tamani kushiriki baraka. Haleluya, haleluya. Nilimwambia Mungu, unanipeleka pale Lungo, umetangaza vitu vikubwa, mimi nami usinipite, mimi nami usiniache. Na nimeona huduma yangu ikipiga hatua, huduma hapa zitakaa vizuri, zitapiga hatua kubwa, lakini mwambie Bwana usisahau huduma yangu. Haleluya, haleluya. Wakati Mungu anatembelea Lungo, mwambie Bwana usisahau huduma yangu. Na mtumishi wa Mungu alitoa ushuhuda kwenye kongamano akasema alikuwa akiombea sana nchi ya Tanzania. Kipindi hicho Tanzania ilikuwa katika hali ambayo si nzuri, akawekewa mzigo wa kuomba sana kwa ajili ya Tanzania. Lakini alisema, Bwana, ukitembea Tanzania usinisahau, unikumbuke. Wakati anaomba alikuwa yuko zero, alikuwa yuko chini kabisa, lakini aliomba kwa nyakati na majira tofauti, na Mungu alipotembelea akamkumbuka. Ni moja kati ya huduma kubwa sana Tanzania, lakini alijua kuna kutembelewa, alijua kuna msimu unakuja, naye alijiandaa msimu ukitokea awe sehemu ya zile baraka, awe ni sehemu ya kupokea zile baraka. Kwa usijifunze tu kukaa kuomba daima, lakini jifunze kuishi kwenye baraka. Haleluya, haleluya. Kwa sababu waombaji huwa tunajisahau, huwa tunasimama kupambana kuvusha wengine, lakini sisi tunajisahau. Hata sisi pia tuvuke.
Amen.
Nasema pia Bwana, ninaomba, lakini Mungu usinipite. Wewe ni mwimbaji unaimba, tunaona baraka, lakini Bwana apotembelea usinipite. Maana Mungu atakwenda kuchipusha huduma, zitastawi, zitang'aa. Lazima uwe ni sehemu ya kung'aa.
Amen.
Lazima huduma yako ipate upenyo, ivuke ng'ambo ya pili. Yaani Mungu wako atukuzwe. Haleluya.
Amen.
Mungu wako adhihirike eneo kwamba kwa kweli huyu ana Mungu. Hiyo neema imekuja, hiyo neema imeachiliwa. Kuna wasema utukufu katika nchi yetu. Kuna namna Mungu